Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Ushawahi kujaribu kupimisha ID yako? Yaani ukapimisha damu kama VIH nini sida nini? Ushawahi?
Ni kama ndio hivi, nimeshawahi mara moja.
Ulipowahi ukapima ukakaa pale nje.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ukakaa pale ndani ukapima damu. Ukapata ulipopana damu yako pale ulikuwa unasubiria majibu kwa staili ipi?
Unajua ilikuwaga aje? Tulikuwaga na mtu fulani hivi, ni mtu fulani, tulikuwa na mpango fulani ya kwenda kufanya mambo fulani, unaona hizo?
Wewe ulikuwa na mtu fulani, mlikuwa na mpango wa kwenda kufanya kitu fulani. Alafu mkaenda kupima ID.
Sababu kila mtu alikuwa amini mwenzake. Yeye alikuwa aniamini sababu mimi nafanya muziki, nami nilikuwa simuamini sababu mimi namuona na watu fulani wajanja wajanja hivi.
Okay.
Tukaenda mimi kwanza, mimi na jamaa wangu fulani hivi ni doctor. Nikamwendea kwanza mimi mwenyewe nikamwambia mzee, issue ni hii na hii. Mzee akanipima. Akanipima kwanza mwenyewe.
Majibu ukasubiria.
Majibu pale kusubiria, mzee akaniambia kwanza, bro, twende kwanza tukatumie kitu kidogo. Ameshachukua damu, ameshanipima.
Na ameshakupima.
Akaniambia mwamba wewe, twende kwanza tutumie kitu kidogo na tule, alafu tuje. Mwanangu, wewe acha wewe.
Oh. Ukasubiria nini?
Nilikuwa na mawazo nikajiuliza, huyu jamaa sasa itakuwaje hapa?
Jamani. Aha. Labda nataka nipe nikunywe kwanza ili nisiwe na stress.
Ndo ya mwisho, nikawaza ndo ya mwisho sasa. Ndo hapa. Nilijiwaza ikitokea ninayo hiyo, sijui ningelifanyaje mzee.
Najitupa baharini ama najinyonga.
Sio, unajua hizo tunazowazaga tu.
Aha.
Ila kitu kikishatokea ndio hivyo mtu anaelewa. Ila tulienda tukatumia kitu kidogo tukakula, majibu yeye alikuwa tayari ameshakuwa nazo, bado kuniambia.
Lakini bado kukwambia.
Alafu tuliporudi hivi akaniambia mzee, we mzima, ila cha kufanya sasa jichunge.
Ukafanyaje?
Mzee,
Ukaongeza bia, ongeza bia nyingine na nyingine.
so kuongeza, nilienda nikatulia nyumbani nikasoma Bible.
Ukaokoka.
So kuokoka, nikasoma maandiko matakatifu.
Alafu ukaelewa Mungu kwamba nini sijui. Ukaokoka.
Hiyo siku nikajiona pale ni mpya, nijitenge kwanza na kila kitu.
Kwa hiyo ukajiona kwamba ukikufa utaenda mbinguni. Kwa sababu huna, na ungekuwa nao labda ungekuwa na maamuzi gani?
Maamuzi pale sijui sasa, sijui.
Waga.
Yeah, wengine wanawazaga oh, nikijikuta na ukimwi najinyonga ama nakuwa mtu fulani hivi mjanja mjanja, nampa au nampa au.
Nagawanya.
Ila mimi kujinyonga sijajinyonga kwanza. Pengine cha kwanza ningelielewa, ila ingelinipa mawazo fulani mengi na kunirudisha kuwaza vitu vingi vya nyuma nilivyopitia.
Na kujiuliza kanikabidhi nani tena? Nani tena?
Ndo mawazo yangenijia sasa.
Hatari. Hebu ni shauri kwa wale wote ambao hawajawahi kuenda kupima ID, kupima damu nini.
Unajua sio kitu kigumu. Mtu kama uko jamaa ama uko sister, unajua unakuwa kama zile njia njia fulani hivi. Kama unakutanaga na watu fulani ambao hawaamini sana, inabidi kujikinga. Kama unakutana na mtu fulani unaona mko sehemu fulani, jamaa ni kama umuelewi hivi, wewe jikinge. Unajikutanaga unajua huyu jamaa, huyu jamaa mimi najua mwenendo zake huu na huu na huu na huu, namjua. Unajua pengine ni mtu wako fulani mnatokaga naye, mpenzi wako nini. Na juu ya kuepuka vitu fulani, pengine mimba, pengine nini zisizopangiliwa, inabidi kujichunga.
Bwana,
Na kama wapo wote ambao hawajapimisha, waende tu wakapimisha, ni vitu vya kawaida.
tishio sana.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.